Ikaweze kuingilia hiyo barabara ikaweze kutengenezwa.
Naibu wa Rais William Ruto na kinara wa chama cha Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi wameondoka nchini mapema hii leo asubuhi kuelekea nchini Marekani kwa ziara ya siku 10 ambayo itakayowafikisha pia katika taifa la Uingereza. Ziara yao inajiri wakati joto la kisiasa linazidi kupaa hapa nchini baada ya hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza rasmi kuwa anamuunga mkono Raila Odinga katika azma yake ya kuingia Ikulu na kisha kumshutumu Ruto kwa njama za kuhujumu utawala wake. Jeff Kirui anaarifu zaidi.
Kwa siku 10 zijazo, naibu rais William Ruto na mwandani wake wa kisiasa katika muungano wa Kenya Kwanza Musalia Mudavadi watakuwa ziarani nchini Marekani na Uingereza. Ziara ambayo wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema huenda ikapunguza kasi ya kampeni zao, haswa wakati huu ambapo Ruto anakabiliwa kisiasa na wapinzani wake katika muungano wa Azimio la Umoja.
We will keep the fire burning. We have a huge block of very serious leaders who are respected across the country, and we are going to divide ourselves into two teams.
The communication team of the deputy president will coordinate all these teams. His strategy team, the people who are planning meetings, they will still be in charge, and that we are out to ensure that we execute these meetings as planned.
Ziara ya Ruto ikijiri wakati amekuwa akiandamwa na tetesi za Rais Uhuru Kenyatta ambaye amemshutumu kwa kuleta vurugu serikalini. Rais Kenyatta akiongoza chama cha Jubilee kumuunga mkono Raila Odinga katika azma yake ya kuingia Ikulu baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Munataka sasa iendelee baada ya August ama itulie pahali ilipo? Waamuzi ni wenu jameni.
I was his personal assistant, and I know and I remember vividly, in case the president has forgotten, how Kenyans are opposed to a project, how defiant Kenyans are.
Tofauti kati ya Rais Kenyatta na naibu wake ikitarajiwa kufika upeo, wakati rais anatarajiwa kuongoza kampeni rasmi za kumpigia debe Raila Odinga.
Msinisababishe niseme vile mimi nafikiria, kwa sababu wengine watasema project. Mimi tutasema wakati hiyo.
We are not understanding why he wants to install a puppet government. Whether he wants to continue ruling unconstitutionally through proxy is a story for another day, but that is what it looks like, that he wants to perpetuate his rule outside the constitution.
Pande zote mbili za Azimio la Umoja na Kenya Kwanza sasa zinaelekeza nguvu katika eneo la Mlima Kenya kutafuta kura.
So you can take this to the bank. The running mate for Deputy President William Ruto will come from the mountain. We have given him a free hand, and we have asked him, we have no conditions to him, and we will not dictate to him as to who he picks. It is him to look around among the leaders he works with, find out who is suitable to deputize him, to be his principal assistant, and to assist him in the economic transformation of this country. Of course, he must also consider, as he does that, somebody who is acceptable to the people of the region so that it can translate into votes.
Wetangula and Musalia will play a bigger role in revamping the economy of this country, fiscal planning, foreign policies, bigger than the position of the deputy president. So their entry into the Kenya Kwanza, in joining us, it doesn't change our original plans of ensuring that the people of Mount Kenya are closer to our heart.
Naibu Rais Ruto na kinara wa ANC Musalia Mudavadi watakaporejea wanatarajiwa kuongoza kundi la Kenya Kwanza tarehe 13 katika mkutano mkubwa wa eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, ambalo ni ngome ya kisiasa ya Rais Uhuru Kenyatta. Mkutano huu unatarajiwa kuwa maandalizi ya mkutano wa kitaifa wa wajumbe wa chama cha UDA utakaofanyika katika ukumbi wa Kasarani, ambapo Ruto anatarajiwa kuidhinishwa rasmi kugombea kiti cha urais kwa tiketi ya chama hicho. Jeff Kirui, KTN News.
Mtazamaji, siku moja tu baada ya kupigwa jeki na Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wengine wa muungano wa One Kenya Alliance OKA, muungano wa Azimio la Umoja unatarajiwa kuandaa misururu ya mikutano.